Naitwa Zainabu Msajigwa Mwaseba, ni mkazi wa kata ya Isanga, mtaa Igoma B.
Wakatili. Naye tumsikie neno aweze kujitambulisha, atupe baraka wakati tunaenda mahali pengine. Karibu.
Isanga oye!
Katika somo la leo la kupinga ukatili wa miaka 16 ni kwamba mafunzo tumeyapokea vizuri.
Kina baba oye! Kina mama oye! Nikushukuru mwenyekiti pamoja na afisa maendeleo na timu nzima ambayo imekuja kutupa elimu ya ukatili wa kijinsia.
Baadhi ya watu tulikuwa hatuelewi, baada ya kufanyiwa ukatili unakuta mtu unaogopa kulifikisha sehemu husika, lakini kumbe inatakiwa mtu, mama, mtoto, ukifanyiwa ukatili inatakiwa ufike serikali za mtaa utoe taarifa, lakini ukiona pale haujasaidiwa unaweza ukaenda ofisi za jiji ambako unatoa taarifa hiyo, na ofisi za jiji wanafanya utaratibu wa kukusaidia wewe kupata haki yako.
Mimi nina sehemu moja tu kwa kina mama. Wakina mama ni wakatili. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Baba amekupa kibali cha kwenda kuuza mboga sokoni, akikwambia njaa inaniuma, unasema nimechoka. Huo ni ukatili. Mama, baba anarudi nyumbani jioni, anasema sogea upande wa kulia, unasema nimechoka. Huo ni ukatili.
Pia tumejifunza kwamba unaweza ukafanyiwa ukatili, unakuta serikali za mtaa labda mkaambiwa kwamba mumalizane.
Niwaombe, tunaposema ukatili sio lazima umuumize mtu, lakini huo ukatili unamuumiza yule baba kisaikolojia. Tusinyimane.
Ile ya kumalizana ni mbaya kwa sababu inasababisha ukatili ukaendelea.
Kwa hiyo nawaomba, tunaposema ukatili, hivi vyote vimo kweli ni ukatili.
Mtoto anafanyiwa ukatili, mnasema eti tuyamalize.
Kwa majina naitwa Damian Peter Mwasangusi, mwenyekiti wa mtaa Igoma.
Kuyamaliza kwa nyumbani ni kosa.
Na mnaopitia ukatili wa aina hii, ninaomba msijifiche, mjitokeze, mjitambulishe, mfike ofisi za kata, ofisi za mitaa. Pia hawa waelimishaji wana namba zao za simu wametoa, mnapiga simu kupata msaada zaidi. Msijichukulie sheria mkononi, mfate sheria.
Asante sana mwenyekiti wetu mahiri.
Kwa majina naitwa Bwana Joseph Juma. Leo ilikuwa ni maadhimisho ya kilele cha siku ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Mbeya ambayo imefanyika kata ya Isanga kwa Mbeya nzima. Hivyo sasa tumejumuika sisi kama wadau wa sheria ambao tunajumuika katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria ambayo ni Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo kwa mara ya kwanza ilianzishwa mwaka 2023 pale mkoa wa Dodoma, ikazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu. Kampeni hii inalenga kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wote ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za wanasheria na mawakili katika migogoro yote, migogoro kwa mfano migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, matunzo ya watoto, unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo maana ya kuzungumzia huduma hii ya msaada wa kisheria, ukatili wa kijinsia pia ni moja ya tatizo ambalo tunadili nalo kama dawati la msaada wa kisheria. Hivyo basi wananchi wote wanaweza kupata haki yao ya msingi ya msaada wa kisheria bila kutoa gharama yoyote ile, na gharama hizi zote zinasimamiwa na kampeni hii ya msaada wa kisheria ambayo ni Mama Samia Legal Aid Campaign.
Naitwa Mwanane Madebo, nafanya kazi shirika la CARE nikiwa ni mratibu wa mradi wa Pesa Yake Maisha Yake. Katika kilele hichi cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, shirika la CARE limeweza kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo dawati la polisi la wilaya, mkoa, lakini vile vile tumeweza kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Shirika la CARE limeendelea kutoa elimu mbalimbali kuanzia ngazi za vijijini, kata pamoja na wilayani, na leo tulikuwa hapa jijini Mbeya katika kuhitimisha sasa zile kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na leo tumefanikiwa kupeleka elimu katika kata ya Isanga, lakini vile vile tumefika na maeneo mengine ya jirani ambapo wananchi wamepata fursa ya kupata elimu ya ukatili wa kijinsia, juu ya maana ya ukatili, sababu za ukatili, madhara ya ukatili, lakini ni wapi sasa waende wakaripoti pale ambapo vitendo vya ukatili vimekuwa vikifanyika.
Lengo la siku 16 za kupinga ukatili ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa mpana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza swala la ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto katika mkoa wa Mbeya. Kwa kushirikiana na wananchi, tunaomba matukio haya yanapojitokeza msisite kutoa taarifa katika vituo vya polisi, lakini pia ofisi za ustawi wa jamii zilizopo kwenye kata, halmashauri na hata kwetu sisi ofisi ya mkuu wa mkoa, ili tuweze kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kutokomeza swala la ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Mbeya.